Wasalimu wote mjina la Bwana Yesu Kristu. Tunasema asante kwa siku ya leo kupatikana katika plateau yetu ya LAURIANNE AUSTRA TV. Mungu wabariki kabisa wandugu wa baba wa mama, vijana vijakazi wote wako connected kwa hii wakati. Ni mimi ndugu James Vernette. Hapa ya kuingia katika kipande chetu cha pili, tutenda kwanza na maombi. Baba, tunasema asante, tunainua jina lako. Wewe uko Mungu, unabaki Mungu kwa sababu uliumba mfalme Yesu, uliumba mbingu na dunia, unaumba mtu kwa mfano wako. Kwa hiyo wakati tunaenda kuacha kipande hiki katika mikononi lako, acha neema yako ipate kuonekanika mwanzo mpaka mwisho. Mfalme ulitukuze kila kitu jamadari. Tunaacha wandugu wa baba wa mama, vijana vijakazi wote wako connected kwa hiyo wakati. Mfalme Yesu, kupitia maneno ya siku ya leo ipate kujenga imani ya kila mmoja mmoja, ipate kufortifie mioyo yetu. Mfalme Yesu, tusaidie, utuwezeshe. Tunavunja kazi yote ya mwovu shetani, esprit yote Bwana iko kinyume na mapenzi yako. Kwa hiyo wakati tunaekemea mjina la Yesu Kristo, naomba na kusema hivi, amen. Ndiyo tunasema tena asante kwa siku ya leo kwa kupatikana katika plateau yetu ya LAURIANNE AUSTRA TV. Kabla ya kuingia katika kipande yetu kia siku ya leo, tunaenda kuwakumbusha kusema usisahau kusubscribe, usisahau kushare, usisahau kucomment, kulike ku message ya leo ile itapopita katika chaîne ya LAURIANNE AUSTRA TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare ku Lauriane Kapombe, kwa sababu organisateur wetu Mama LAURIANNE AUSTRA TV anakuwa na channel mbili. Kuna kuya ile channel wanaandika Lauriane Kapombe, kuna kwa channel ile tunaibanandika LAURIANNE AUSTRA TV. Ndiyo, kwa hiyo wakati kwa siku ya leo tutenda kuzungumzia siri ya réussite ndani ya maisha ya Abraham. Njoo leo watu wengi tunakuwa tunasema kila sana kila wakati ya kusema Abraham alibarikiwa, aje alikuwa kupita, Mungu alimpromettre ya kusema ke bibi yako atazaa mtoto mwanaume na mi Mungu takufanya utakuwa baba wa mataifa. Na kama tunaangalia mzuri, Biblia anaanza kusema vile Mungu alimtosha nje Abrahamu kushiku, akamwangalia akamwonyesha konte nyota balula ile manyota ile mastar, unaona bwingi wa ile manyota ndio bwingi wa baraka yako. Na kisha akamchofesha tena kando kando ya maji, akamwambia kusema nyangula ile mchanga ya maji. Wakati alinyangula sema balula konte ile bwingi wa mchanga uko nayo mikono ndio bwingi wa baraka yako. Mungu akubariki kabisa. Ni ile tutenda kuzungumzia siri ya réussite ya baraka ya nini ya Abraham, siri ya elevation ya Abraham. Leo Abraham eko celebre, leo inakuwa ni reference yetu kila sana kila wakati. Kama tunasema Abraham, tunaweza tena kusema siri ya réussite yako, siri ya réussite yangu. Nini ile minaweza kufanya nifike mkubarikiwa? Nini ile minaweza kufanya masemo ya Mungu ipate kuja accomplir maisha yangu? Nini naweza kufanya njia ya accomplissement ya Mungu ipate kuja accomplir maisha yako? Kuna kuya siri. Mungu akubariki kabisa. Wewe uko connected kwa hiyo wakati, najua ya kusema maneno mazuri kabisa ile tutaenda kuongelea siku ya leo. Biblia inaanza kusema Mungu alimuonesha Abrahamu ya kusema kama mimi Mungu unataka nikubariki, kia kwanza tembea transparence, tembea musawa, tembea wazi mbele ya macho yangu. Ile ilikuwa ni siri, ile ilikuwa ni condition Mungu alileta ndani ya maisha ya Abraham ya kusema tembea kwa transparent mbele yangu mimi Mungu. Ni kama vile tunaanza kuona leo, tunaanza kuona wengine wanaweza kukimbilia kwa manyumba nyingine njia kutafuta masolution. Kama tunaweza kusema wa marabu, kuna kuya macondition ile unaweza marabu anakuimpose njia ya kusema kwa uresir il faut ufanye nini, obéir kule masomo atakwambia njuu ya réussite yako kwa mimi tunatafuta. C'est comme na Mungu na yeye kuna kuya condition ile wewe na mimi tunapaswa kufanya njia ya tufanye nini, ture Mungu apate kufanya nini, kulitukuza ndani ya maisha yetu. Ndio kusema ke Mungu apate kuleta solution kwa ile mwenyewe tunatafuta mu maisha yetu. Ndiyo kwa hiyo wakati Mungu wakati anaonyesha Abrahamu ya kusema tembea transparent mbele ya mimi, macho ya mimi Mungu takubariki. Maana yake kutembea transparent aina ile ya kusema ke utembee ya watu wote wakone, wala napita kumbele sasa tuko nafanya miss asema oh ni miss fulani, oh yeye yule anatembea mzuri. No.
Maana yake ilikuwa ya kusema inafai ukuye mu anorme mzuri na mimi Mungu, na mimi Mungu tafanya nini? Takubariki. Na masemo ya mimi Mungu itajiaccomplir mu maisha yako. Sikia nikwambie, hakuna kitu hata kimoja, kunakuwa kitu kile kinaanza kuchukiza mkono ya Mungu isifike maisha yetu. Kunakuwa kitu kinaweza kufanya masikio ya Mungu isishikie maombi yetu. Kunakuwa maneno ile inaweza kufanyika maisha yetu ile Mungu ashinde kuintervenir wala kurépondre kwa maombi yetu. Kama vile kitabu ya Isaia kinasema, asema kile kinaleta limite entre shie na Mungu, na mkono ya Mungu isishuke maisha yetu, na shikio ya Mungu ikiwa kigumu kushikia, asema inakuja ni zambi. Ni ile inafanya nini? Separation. Maana zambi inakuya ni barriere kubwa ndani ya maisha ya watu. Zambi inakuya ni machukizo mbele ya macho ya Mungu. Ndio kwa maana maandiko yanaanza kusema, asema nafsi iliasi mbele ya macho ya Mungu ilifanya nini? Ilikufa. Na kisha Biblia inaanza kusema nini? Asema mtenda nzambi anakuwa ni mtumwa wa nzambi. Kama resite ya Abraham ikwako, na leo Abraham eko celebre, alitembea musawa na masemo ya Mungu. Manake Abraham alirespekte condition Mungu aliweka mbele yake. Alishikia kile Mungu alimwelezea juu ya masomo ya Mungu ili akomplete maisha yake. Lakini leo inakuwa ni kigumu kabisa wewe na mimi uko unanifuata kwa hiyo wakati kurespekte masemo ya Mungu, kufuata kile Mungu anataka sisi tufanye juu ya Mungu etubariki. Leo tunaprefere tubarikiwe, leo tunaprefere tuendelee, lakini zambi atuache. Leo zambi inakuya butamu kabisa, inashinda hata shuga sukari. Mungu akubariki kabisa. Wewe uko connected kwa hiyo wakati, Mungu akone kupitia sauti ya leo. Niko na imani ya kusema itakujenga na itanijenga. Aina kwa bule Jean Baptiste eko nasema mtengeneze mapito ya Bwana, ndio kwa sababu nyuma yangu kuko na kuya ule anakuwa juu yangu. Kama tunasoma Biblia mzuri, Biblia inaanza kusema, asema Jean Baptiste alikuwa na prêcher juu ya repentance. Kama tunasema repentance, tunaanza kuona ni maana yake ni kutubu, kukiri makosa zetu. Asema wale bote walishikia kusema kwa Jean Baptiste, asema walikuwa wanakaribia mbele yake, balikuwa nakiri makosa zao, na kisha balikuwa napatiziwa katika maji. Ile sembo tunasema kufa na Yesu, kufufuka na Yesu Kristo. Asema maisha ya zamani inakufa, unafufuka na maisha mapya. Ile tunasema born again. Lakini leo inakuwa ni kigumu kabisa. Watu leo inakuja ni hatari, wanatembea kinyume na mapenzi ya Mungu, lakini anaprefere abarikiwe. Shikiani kwambie baba yangu, mama yangu, kijana, kijakazi, kama wewe na mimi atutembee muusawa na mapenzi ya Mungu, aturespekte masemo ya Mungu, ujue ya kusema utazunguka dunia yote mzima, utaisha maprofeta na maprofete, na riba itakutoka katika kichwa, kukutendeka kwa mikono, na utaanguka kumwisho kuanguka, utavunjika njuu ya kutafuta baraka. Leo watu abapende predication ya kuacha nzambi. Tunaanza kuangalia hata mu makanisa leo, tunaanza kuangalia maneno iko nafanyika. Manake kama wewe maneno antanke mtumishi ya Mungu na kanisa yako uko na kondane nzambi, banasema ule mtumishi wa bongo ashina na moto. Ile mwenye moto tunasemaka ni ya babula, ya buji, ubie ni ya lampi hivi tunaiona ya electricity mishijui. Manake leo sauti ya Mungu tunaanza kuihubiri, atuihubiri vile inapashwa. Manake tunaanza kuihubiri ndio kufurahisha watu.
Njuu ya kuganye maroho ya watu. Sikia nikwambie, aliko dimi yako utanipatia, utaleta kwa mtumishi fulani, ndio itafanya ya kusema ke ubarikiwe wala ukariti ufalme ya mbingu. Ndiyo unaweza kuleta dimi yako, mimi nakuombea, unaweza kubarikiwa ni chini ya dunia. Lakini unjue ya kusema ke utapotea mbele ya macho ya Mungu. Wakati Yesu Kristo atakuja, utashimama na atashimama. Tuache nzambi wa ndugu. Leo inakuwa ni kigumu kabisa. Predication ya kuacha nzambi mabaya, maana yake inakuwa ni waprofeti wa bongo. Baprofeta vya kweli ni wale wanasema utabarikiwa, hii mwaka utapata makuta hii mwezi unakuya utareceive hivi. Bale ndio tunapigia mikono, ndio ni masemo ya Mungu, ni watumishi ya Mungu wanasema kufuatana na conviction ya roho ya Mungu. Lakini sikia nikwambie, kile wewe na mimi tunapasha kufanya tufikie mkipimo ya Mungu kutubariki, tufikie mkipimo ya accomplissement ya Mungu ya accomplir maisha yetu, ni wewe na mimi kuacha dhambi. Tuache mabaya. Juma kusema mshahara ya dhambi ni mauti. Asema bale bote baliasi mbele ya macho ya Mungu balikuwa prive na utukufu ya Mungu. Ni kusema kama wewe na mimi tuko naishi katika maisha ya dhambi, asema tuko wenye kupotea mbele ya macho ya Mungu. Kama wewe na mimi tuko naishi katika dhambi, itakuwa kigumu masemo ya Mungu yakomplire maisha yetu. Kama wewe na mimi tuko naishi katika dhambi, ujue ya kusema ke mkono ya Mungu haitafika mu maisha yetu. Njoo dhambi inakuya ni barriere entre muntu na Mungu. Nzambi inakuya ni machukizo bale mbele ya macho ya Mungu. Asema maombi ya mwenye nzambi inakuya ni machukizo, inakuwa ni makelele mbele ya macho ya Mungu. Sasa tuko naomba namna gani? Nzambi atuache. Kama tunasema nzambi, nzambi ni nini? Ni acte yote iko au contraire na mapenzi ya Mungu. Hawezi kulomba uko na lilia Mungu akupatie ndoa antanke usharati awachi. Uko naomba Mungu akubariki na mtoto antanke chuki awachi, unachukia watoto wa wenzako. Sasa Mungu atakubariki namna gani? Inakuwa ni kigumu kabisa. We na mimi tuna prefere tupate ukweli wa mafuta, lakini usharati hatuachi. Kama uko baba, kama uko mama, kama uko kijana samie, kama uko kijakazi, me busharati awachi, bize bize bushiku. Asa ile ndoa utaipata je? Uko naomba Mungu unibariki nizale, mechuki awachi, unachukia watoto ya watu, manake uko contraire na mapenzi ya Mungu. Ile chuki inakuwa ni dhambi. Uko naomba Mungu akueleve, lakini weye afurahiwe na elevation ya wenzako. Sasa Mungu atakueleve je? Uko mpaka nilipendelelea, wewe ndio unafanyaka ya bien. No, hata ilikuwa katika ministere. Kama unapenda wewe na mimi tuendelee, tufurahiwe kwanza na kazi ya wenzetu.